Timiza kwa vitendo ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Nina uhakika huko aliko anafurahi kuona jeshi alilolianzisha, jeshi la wananchi wa Tanzania, wameenzi ndoto yake ya kuhamia Dodoma kuwa makao makuu. Asanteni sana, asanteni sana. Jeshi la wananchi wa Tanzania lina sifa kubwa na limekuwa na sifa kubwa tangu tupate uhuru. Jeshi hili ni jeshi linaloaminika. Haliaminiki tu hapa Tanzania, linaaminika pia katika mataifa mbalimbali. Jeshi hili limeshiriki kikamilifu katika kusaidia nchi mbalimbali. Mbali ya kuikomboa Uganda, lakini limeshiriki katika misheni mbalimbali za ulinzi na usalama katika nchi mbalimbali. Lebanoni, Darfur, DRC na kadhalika. Napenda nichukue nafasi hii tena, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, kutoa shukrani zangu kubwa kwa Jeshi la Wananchi kwa kazi kubwa linalofanya katika kuendeleza amani, si katika nchi yetu tu ya Tanzania, bali pia katika mataifa mengine. Asanteni sana. Mimi najisikia raha sana ninapokuwa na jeshi kama lenu. Nasema kwa dhati, najisikia raha. Na najisikia raha kweli kweli. Kwa hiyo hata ulipokuwa ukieleza hapa, najua mengine umeeleza kimbinu za kijeshi, unaeleza gara litakuwa pale, lakini najua ulikuwa unasema uongo, gara utaliweka mahali pengine. Na hili nakupongeza kwa mbinu hizo za kijeshi kwa kutokuwaeleza ukweli na kumchanganya adui. Hizi ndizi mbinu za kijeshi. Lakini hata ukiangalia tu eneo lenyewe limekaa kijeshi kweli, limekaa kijeshi kweli. Kwa hiyo nataka kukuthibitishia kwamba hizi changamoto ambazo zimetajwa hapa tutazishughulikia kikamilifu. Nianze na changamoto moja baada ya nyingine, zile nitakazozisahau mtanikumbusha. Mmeeleza eneo hili lina ukubwa la heka 5,366 kama sijakosea, na kuna point huko na almost 67. Eneo hili mliolichukua, mmeeleza eneo fulani tayari mnalimiliki, lakini kuna eneo lingine bado liko chini ya wananchi. Na kweli na mimi nimeona liko chini ya wananchi, kwa sababu nilipofika pale kwenye kijiji cha Kilolo, Kichololo, majina ya Wagogo haya ni ya ajabu. Kijiji cha Kichololo, wananchi wale kwa amani kabisa walisimama barabarani na kunieleza kwamba wanadai fidia ya maeneo yao waliokuwa wameyazoea. Na kwa mujibu wa sheria za nchi hii, sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G pamoja na sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 2007 inazungumza kwa uwazi kabisa kwamba ukichukua ardhi ya mtu ukaitumia kwa ajili ya manufaa yawe ya serikali au manufaa yako binafsi, ni lazima umlipe fidia. Nilipokuwa nikiapa kuwatumikia Watanzania, niliapa nikisema nitasimamia na kutekeleza sheria pamoja na katiba ya nchi, na nikamalizia na neno Mungu nisaidie. Kwa hiyo napenda nitoe maelekezo yafuatayo.
Kwa sababu jiji la Dodoma liko pale kwa mujibu wa sheria na lina mkurugenzi, na ninashukuru kwamba jiji la Dodoma linafanya kazi nzuri, na ninafurahi kwamba mkurugenzi ambaye ni kijana amekuwa akiongoza kwenye makusanyo katika jiji hili la Dodoma. Kama sikosei, mwaka huu anategemea kukusanya bilioni 72. Na kuwepo kwa watu hawa na vituo mbalimbali na sisi kuhamia hapa, maana yake tunamuongezea faida zaidi ya yeye kukusanya zaidi. Na kwa vile Watanzania hawa 1500 ambao eneo lao tumelichukua wanastahili kulipwa fidia, na pia ni miongoni mwa wakazi wa jiji hili zuri la Dodoma, ninatoa maelekezo leo kwa mkurugenzi wa jiji achukue hizo bilioni 3.399 kuanzia tarehe 1 mwezi unaokuja Disemba, aanze kuwalipa fidia wananchi wa hapa. Najua mkurugenzi umenisikia. Kwa hiyo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka huu, watani zangu Wagogo wa maeneo haya ambao wako 1500, kaa tu mkurugenzi, wanaostahili kulipwa fidia waanze kulipwa fedha zao bila kupunjwa. La pili, nataka nitoe wito kwa wananchi ambao wanastahili kulipwa fidia, msianze kubadilisha fidia. Ninafahamu pameshaanza kujitokeza matapeli, wengine wanapita kwenye maeneo yenu, wengine wanasimama wakijiita wao ndio wenye viti wa kutetea fidia, wengine mpaka mnawachangia hela kwamba wataenda mkoani au wapi kuwatetea. Wale matapeli achaneni nao. Mtetezi ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wala wasije wakawadanganya kwamba hapo umepangiwa heka moja 800,000, tunataka mlipwe milioni 2. Mnajichelewesha. Kila eneo la ardhi katika nchi hii, kila eneo lina thamani yake.